Kuathiri vitongoji duni ambavyo ni sehemu kubwa ya vitongoji vilivyojengwa kwenye ardhi iliyoko kando ya mito ambayo ni chini ya mita 40. Steven Nzioka anaarifu.
Kuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui, Dan Maanzo ambaye ni seneta Makueni na naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi. Viongozi hao wamesema baada ya janga la mafuriko sasa ni janga la kuletwa na serikali inayopaswa kuwalinda wananchi.
Mambo ya ubomoaji wa kiholela mimi si support. Katiba ya Kenya Article 40, it is very clear. Hata kama serikali lazima ibomolee mtu imuondoe, watu wote wanachungwa na katiba. Lazima wale watu serikali waongeleshe, iwalipe fidia, waonyeshwe mahali ya kwenda, ndio ubomoaji ufanyike.
Responsible governments in times of crisis, they secure lands and settle their people and feed their people and take care of their people until things normalize. This government is truly and squarely irresponsible.
But those demolitions Senator Kio is referring to, part of it is